Ni hali ya kawaida, naelewa. Watamaliza tu hivyo wenyewe.
Kila mara wewe ndio unakuchanga kuchukua Melissa hapa asifanye kazi. Mtu amerudi hapa. Hebu pita pande hii na uende ufanye kazi huko. Ametoka kwangu, ametoroka, ameenda kwa rafiki yake. Na huyo rafiki yake amemchukua, amekaa na yeye huko kwao.
Kunanga stress.
At least siku hizi hata umenitia nguvu.
Yaani Melissa amekuwa wazimu?
Si nimesikia watu wakisema na ndio naambia baba yako.
Wewe kama ni kukufa kufa vizuri. Wachana na Wacha nirarue huyu mtu.
Pole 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 msichana. Pole pole, msikize msikize.
Atulifanya nini?
Mama, msikize.
Mimi naishi nikiteseka, kumbe umeua wazazi wangu.
Mama, ulifanya nini?
Nauliza. Unajua nimesikia rumors kumbe hiyo ndio nilikwambia nimefanya kazi.
Eh.
Mimi nimesikia ni sijui, sina uhakika lakini ni kama hiyo dawa imefanya kazi.
Nani alikuwa anasema anaongea?
Watu wamesema tu huyu Melissa ni kama amekuwa mwenda wazimu. Nimesikia tu rumors.
Ni kweli, inaweza kuwa ni kweli.
Acha kuwe mwenda wazimu, hiyo ni yake. Nani alimwambia toroke hapa? Shauri yake.
Yaani Melissa amekuwa wazimu?
Hiyo ni si haikuhusu, wewe ni mtoto. Sasa kwani shida iko wapi hata akiwa mwenda wazimu?
Hapana, nini imefanyika?
Ala. Haikuhusu.
Na ni kama unajua haya maneno, mama, unajua haya maneno?
Na shida iko wapi nikijua? Shida iko wapi nikijua? Si nimesikia watu wakisema na ndio naambia baba yako. Tena wewe unaingilia tu mambo ya watu wazima.
Na hiyo dawa ilikuwa ya nini?
Mimi sijui dawa si dawa tu. Kwenye amekuwa sijui amekuwa mgonjwa akapewa dawa.
Ah, mama, usiniambie wazimu wa Melissa unahusiana nao.
Ni kama alipewa dawa. Hapana, ni kama amepewa dawa alafu hizo dawa zilikuwa ni kama excess kwake, akawa mwenda wazimu. Mimi nimesikia tu watu wakisema Melissa ni mwenda wazimu.
Vipi?
Na ndio nikakuja kuambia baba yako hapa. Sasa unaingilia mambo ya watu wazima, kwa wazima watu wazima wanaingilia nini ndani wewe ni mtoto?
Melissa,
Na sasa mwanangu, inaweza kuwa ni kweli sababu ya kwamba hawa mama mambo yao wanarandaranda tu, wanaenda kwa vitina, wanafanya mambo fulani.
Wamama gani tena?
Huwezi mlaumu na huwezi pingana, labda inaweza kuwa ya ukweli.
Wewe ongea vizuri. Unajua huyu ni mtoto unaongelesha. Sasa mama kani unarandara. Wewe unaonanga nikitoka hapa nikienda kurandaranda wapi?
Kamati ambazo mnaweza kuwa labda mnaketi kwa mama.
Nilikwambia tu vizuri, huyu msichana ametoroka hapa ameenda kwenye ameenda, wacha aende salama, ametupunguzia mzigo. Akiwa mwenda simu kule, wewe mimi nimeenda huko. Wewe umeenda huko. Uenda simu imempata kwenye alitorokea, hiyo ni shida yao wao kwenye wameenda huko.
Na akitibiwa apatikane ya kwamba amepona, kuna jambo utaongea pale.
Na akipona kwani kuna shida? Atakuwa kwa kwangu. Si atakuwa kwa kwenye ameenda kwenye kuishi huko.
Sawa.
Yeah. Hiyo si yangu, hainihusu. I don't care.
Wanawake wana maneno.
Melissa amekuwa wazimu.
Melissa akiwa wazimu si shida yako.
Ajabu.
Hata wewe umekuwa hapo ukifanya kazi peke yako, hakuna kitu Melissa anakusaidia. Tukamwambia aende kwao ama la sivyo akae kwa makaburi kwenye watu walisikwa huko. Akaona kwenda kukaa kwa rafiki yake ni vyema, ndio huyo amekuwa mwenda wazimu. Sio ndio majibu yake?
Kumbuka sana, mtoto wa mwenzio ni kama tu wako.
Si wangu. Linda wangu ndio huyo hapa.
Haya.
Na mama, baba, huyu Melissa anaweza mpata wapi?
Yes.
Wewe unataka kutafuta Melissa?
Ni dadangu.
Unatafuta na mwendazimu.
Nitampata wapi?
Ukitaka mwendazimu enda sokoni, ukitaka mwendazimu enda mahali kuna matanga, ukitaka mwendazimu enda mahali wanamwaga takataka. Sasa natafutana naye huko.
Tanzia wapi?
Mahali nimekuambia, kwa sababu wewe ndio uko na haki ya kumtafuta. Siende sokoni. Mwendazimu anakaanga sokoni huko, ama kwa penye kuna matanga ama penye wanamwaga takataka.
Soko lipi?
Enda tafutana naye kwa masoko huko. Mimi sitaki kujua hiyo. Niko kwangu. Hainihusu.
Msichanangu, kwa hayo yote mambo hutendeka, na natambua vyema sana kuna ile hali atafikia atapata uponyaji. Huyu mama yako achana naye. Unajua mwanadamu akiwa mke, kuna mawazo yanaingia ndani yake yasiyokuwa ya umuhimu sana.
Wachana na mimi. Mimi niko na mawazo. Kwani mimi nimendazimu kama Melissa tena?
Wacha tutamuombea, atapata fahamu.
Endeni muombe kama unajua kuomba. Na kuomba hata hainihusu. Wacha kusema ati wanawake wanafahamu. Mimi ni mwenda wazimu kama Melissa. Usiniletee na zako bwana. Oh. Oi mama.
Sasa hii mwanamke unaweza huwezi jua hata shida yake iko wapi. Mtu kushinda tu anakaa amelala kwa kiti na mawazo mbalimbali, sasa huwezi jua shida iko wapi.
Kichwa inaniuma, kichwa.
Na unaweza uliza nani akuelezee kunaenda hivi na hivi.
Kichwa.
Sasa hii kichwa inatokana na nini?
Kichwa inaniuma.
Hii kichwa inatokana na nini? Hii mawazo umejiweka ndani itakuletea stress.
Si mawazo, Si mawazo, si mawazo.
Shida kubwa ni gani? Shida ni nini?
Kichwa inaniuma.
Mama, mama, una shida gani?
Kichwa.
Wapi?
Kichwa inaniuma.
Inakuuma sana?
Kichwa inaniuma.
Nikupatie dawa?
Hapana.
Nini shida?
Nitie Melissa.
Nataka Melissa.
Nataka Melissa.
Kwani Melissa ndio dawa?
Nataka Melissa, nataka nimuongeleshe tu.
Shida inaweza kuwa wapi?
Mama.
Hii kuwazimu wa Melissa, wewe ndio unaweza kuwa kianzilishi ama shida iko wapi?
Melissa ndio dawa?
Kichwa inaniuma. Melissa si dawa lakini namuita.
Umwambie nini?
Natambua labda Linda, msichana wangu, natambua labda huyu mama yako ndio kianzilishi sana kia Melissa kupatikana na mambo kama haya.
Mama, unataka kumwambia nini Melissa?
Hii wasiwasi ambayo ako nayo.
Mwambie akuje.
Afanye nini?
Nashuku ndio.
Mwambie tu akuje nimuongeleshe nitapona. Mwambie tu akuje.
Yeye ndio dawa.
Kichwa kinaniuma.
Sasa Melissa nampata wapi?
Wewe tafuta tu Melissa popote penye utampata.
Tapata wapi Melissa?
Tafuta tu Melissa umlete hapa. Ambie tu Melissa namuhitaji. Tafadhali Linda mtoto wangu, ambie Melissa akuje.
Mimi nashuku tu msichana wangu.
Ambie tu Melissa akuje.
Haya maneno hayakosi kwamba yeye ndiye chanzilishi.
Mwambie akuje. Ambie Melissa akuje, ambie Melissa akuje, mwambie akuje.
Sawa, acha nitafute Melissa.
Ambie Melissa akuje.
Hii mambo aina gani? Haya.
Ambie akuje. Oh mama, kichwa yangu, kichwa yangu, kichwa, kichwa, kichwa. Kichwa inaniuma, kichwa inataka kuniua. Mimi sioni nikipita hapa Melissa, mimi kichwa yangu inaniuma. Melissa uko wapi? Melissa mtoto wangu, Melissa. Oh Melissa kuja, Melissa mtoto wangu, Melissa nakutafuta.
Kwa jina la Baba. Toka.
Toka.
Namba za magonjwa. Toka.
Toka.
Katika jina la Yesu toka.
Toka.
Namba za magonjwa toka.
Toka.
Katika jina la Yesu toka.
Toka.
Nami nazikana toka.
Toka.
Kwa jina la Yesu toka.
Toka.
Kwa imani toka.
Toka.
Namba za magonjwa toka.
Toka.
Namba za wazimu toka.
Toka.
Katika jina la Yesu toka.
Toka.
Nami nazikana toka.
Toka.
Katika jina la Yesu toka.
Toka.
Namba za magonjwa toka.
Toka.
Katika jina la Yesu toka.
Toka.
Nazikanyaga toka.
Toka.
Kwa jina la Yesu toka.
Toka.
Katika jina la Yesu toka.
Toka.
Katika jina la Yesu toka.
Toka.
Toka. Sawa. Hapo sawa. Sasa tumuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kwa utatu wewe ni Mungu. Tazama msichana Mwisraeli amefika mahali hapa, amepata uponyaji. Ni kwa upendo wa Yesu nimeomba.
Amen. Nini inafanyika? Mbona mmenifunga? Kuna nini?
Uko tu sawa. Usijali, uko sawa.
Mbona mmenifunga sasa?
Usijali, uko sawa.
Sawa.
Uko sawa. Uko sawa. Eh? Uko sawa. Nani huyu? Nani huyu? Unamfahamu?
Eh.
Na huyu?
Sawa.
Pigia Bwana Yesu makofi. Asante kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu ametenda kazi. So mjipe imani, mjitie kwenye maombi.
Asante.
Mpenzi wangu Melissa, sikuwahi jua kuwa utarudi katika hali yako ya kawaida ya maisha.
Melissa, Melissa, please, tunakuhitaji nyumbani. Melissa, tafadhali.
Kuna nini?
Melissa.
Mama anakuhitaji nyumbani tafadhali.
Mama anakuhitaji. Melissa.
Nyinyi mmenisahau maneno nimepitia nikiwa
Melissa,
Tafadhali.
kwenu.
Melissa.
Ni nini?
Melissa, Mama anakuhitaji.
Munielezee. Munielezee.
Mama anakuhitaji.
Ananihitaji.
Anasema na neno la kukuambia.
Tafadhali.
Oh, Melissa, oh, please.
Mamaka anakuhitaji.
Ona. Melissa.
Tafadhali.
Wachaneni na mimi.
Nisikie, mimi ni babako, nisikie.
Melissa, tafadhali. Tafadhali Melissa.
Umekuwa babangu sasa. Ndio umekuwa
Nisikize, mimi ni babako.
Wacha niongee na wewe. Wacha niongee.
Tulia.
Tafadhali, nisikize baba.
Melissa, tafadhali. Please.
Nisikize.
Mamangu anakuhitaji.
Melissa, tulia.
Anasema anataka kukuona. Tafadhali. Tafadhali usikatae.
Sasa ndio mmeniona mzuri.
Tafadhali tunakuomba Melissa.
Mmesahau mateso nimepitia nikiwa kwenu.
Please. Oh, no, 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 no.
Pole, pole mwanangu, pole.
Hapana. Hapana Melissa, tafadhali.
Pole mwanangu, pole, nisikie.
Melissa, please.
Mimi ni babako, nisikie.
Melissa, tafadhali tunakuomba. Please, please, please Melissa.
Tafadhali, nisikie, mimi ni babako.
Mama anakuhitaji. Anakuhitaji Melissa.
Tafadhali, tafadhali.
Tafadhali. Ongea naye tafadhali. Ongea naye tafadhali akubali. Tafadhali please. Please, Melissa, please. Please. Melissa tunakuhitaji. Mama anakuhitaji.
Huyu ni dadako, nami ni babako.
Tafadhali.
Tafadhali tukuomba tu tusikie.
Tunakuomba. Tunakuomba Melissa please. Please, tunakuomba.
Tusikize, mamako anakuhitaji. Kwa hayo yote ambayo alikutendea, amesema ya kwamba nakuomba msamaha na mrudiane.
Tunakuomba. Nisamehe. Nisamehe. Hata mimi nisamehe.
Tafadhali.
Tafadhali nisamehe hata mimi. Tafadhali nakuomba tu.
Nisikize.
Nilikutendea mabaya my sister, please.
Nisikize.
Please. Mama anakuhitaji. Nakuomba tu, nakuomba.
Sawa.
Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Asante, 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 asante. Asante. Thank you. Thank you. Thank you.
Melissa, Melissa ako wapi? Linda, Linda, ambia Melissa akuje.
Mama, nimeleta Melissa.
Melissa ako wapi?
Melissa amekuja. Melissa ndio huyu hapa, muongeleshe.
Melissa, Melissa mtoto wangu. Melissa mtoto wangu. Melissa mtoto wangu. Melissa, kuja nikwambie mama yangu.
Mimi ni mtoto wake. Alikataza mimi si mtoto wake.
Kuja Hapana Melissa, wewe mtoto wangu.
Mimi si mtoto wako.
Kuja nikwambie msamaha Melissa.
Wewe kama ni kukufa kufa vizuri, wachana na mimi. Mimi sina dawa ya kukuokoa.
Sikukufa Melissa, nataka. Hapana.
Ai.
Nilisababisha kifo ya wazazi wako Melissa.
What?
Nilisababisha kifo ya wazazi wako.
Pole pole pole
Atunasema nini?
Haki.
Wacha nirarue huyu mtu.
msichana wangu, msikize. Pole pole, msikize, msikize. Ni mama,
Atulifanya nini?
Mimi ndo nilisababisha.
msikize.
Mimi naishi nikiteseka, kumbe umeua wazazi wangu.
Mama, ulifanya nini?
Ilikuwa wivu tu
Muniwache.
Msikize, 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 msikize.
Muniwache.
Ilikuwa wivu.
Muniwache.
Msikize, wacha aongee.
Muniwache.
Hiyo ni hasira alikuwa nayo,
Melissa.
Muniwache.
wacha.
Hata wewe niwache.
Wacha atoe yote, wacha atoe yote.
Msikize.
Nimeteseka kwa hii nyumba, kumbe mliua wazazi wangu.
Wacha atoe yote.
Msikize, nisikize.
Mama, ulifanya nini?
Muniwache.
Mtoto wangu nisikize.
Mama, ulifanya nini?
Muniwache. Hata anasema alifanya nini?
Msikize, msikize. Amesema ya kwamba alikutenda makosa lakini anakuomba msamaha. Na kuomba tu sikize.
Melissa, naomba msamaha.
Mama.
Nilisababisha kifo ya wazazi wako.
Msikize tafadhali.
Mimi ndo nilienda kwa mganga akanipatia dawa nikakufanya ukawa mwenda wazimu.
Ati nini?
Msikize tu
Mama.
Nikafanya ukawa mwenda wazimu.
tafadhali na umsamehe tafadhali.
Haki.
Ni wivu tu.
Mbona?
Wazazi wake walikuwa na mali kunishinda.
Hapana mama.
Melissa akanitoroka wakati nilitaka tuishi na yeye.
Hapana, hapana, hapana.
Nikaona Melissa akiwa mwenda wazimu.
Melissa, Melissa nakuomba tafadhali.
Ai mama.
Msamehe, msamehe tafadhali.
Nisamehe Melissa.
Sababu ni
Tafadhali. Anaomba
Nisamehe
gani?
msamaha.
Melissa.
Tafadhali.
Nisamehe mtoto wangu.
Muombe msamaha na kuomba msamaha tafadhali.
Nisamehe mtoto wangu. Nisamehe mtoto wangu.
Msamehe, msamehe, msamehe. Ameomba msamaha.
Nisamehe mtoto wangu.
Ah, mama.
Tafadhali, muombe msamaha.
Nisamehe mtoto wangu.
Ah, Melissa pole.
Melissa nisamehe.
Pole.
Melissa pole,
Pole.
Melissa nisamehe.
Melissa pole. Melissa pole. Pole Melissa.
Melissa nisamehe.
Pole, ameomba msamaha, pole.
Melissa nisamehe.
Pole, ukamsamehe tu tafadhali.
Naomba unisamehe Melissa.
Tafadhali, tafadhali.
Melissa ameteseka hivi sababu yako mama.
Melissa nisamehe. Naomba unisamehe Melissa.
Ah, mama wacha.
Melissa, naomba unisamehe.
Melissa tafadhali,
Melissa.
Melissa pole.
tafadhali.
Melissa.
Ni mama amekuomba msamaha.
Melissa, naomba unisamehe.
Ah.
Kwa yote ambayo alikosea amekuomba msamaha.
Melissa. Melissa.
Nini hii?
Msamehe tafadhali.
Melissa.
Jamani.
Melissa nisamehe.
Nataka utambue ya kwamba kwa mwanadamu haiwezi yakatendeka, lakini kwa Mungu
Melissa nisamehe.
Mama.
yutendeka hivyo. Tafadhali simama umuitikie msamaha wake.
Melissa.
Pole.
Melissa, naomba unisamehe. Melissa, naomba msamaha. Melissa, naomba unisamehe.
Tafadhali amekuomba msamaha. Na kuomba tu itikie msamaha wake tafadhali.
Melissa, naomba unisamehe. Melissa, naomba unisamehe.
Melissa, msamehe.
Msamehe,
Msamehe. Baba alikufunza kuwa uwe ukimsamea mtu,
msamehe.
Melissa.
uwe mwenye msamaha. Melissa, tafadhali. Usipomsamehe utakuwa umemvunjia babako heshima. Kwa heshima tu.
Melissa, naomba unisamehe. Naomba msamaha Melissa.
Msamehe.
Hata kanisa inasema pia nayo usamehe.
Msamehe, msamehe.
Melissa, naomba unisamehe. Naomba msamaha Melissa.
Msamehe.
Nilisababisha mengi ya kuhuzuni kwako. Naomba unisamehe Melissa.
Msamehe.
Melissa.
Msamehe.
Melissa mtoto wangu. Melissa mtoto wangu. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe.
Mama tulia,
Naomba unisamehe mtoto.
jifunze mama kusamehe. Msamaha ngazi ya mbinguni.
Unisamehe.
Melissa mama samehe.
Samehe.
Hasira mama kitu mbaya,
Samehe mtoto. Asante mtoto wangu.
jifunze kusamehe. Japo ni machungu sana,
Asante dadangu. Asante. Asante kwa kutusamehe dadangu. Mungu akubariki sana. Asante umetufungua. Asante. Asante kwa kusamehe.
Asante mwanangu kusikia mwito wangu. Kwa ya kwamba kwa mwanadamu ni vigumu sana, lakini kutoka kwa Mwenyezi Mungu msamaha upo. Asante sana mwanangu. Asante sana mwanangu kuitikia msamaha. Asante nawe bibi yangu kuitikia kwamba utaomba msamaha.
Kando na hiyo pia mimi naye nilikuwa na kitu ya kusema kwa wazazi. Melissa,
Yes.
pia mimi katika mtima moyo wangu na jambo nilikuwa nataka nikwambie.
Jambo gani?
Melissa, najua si jambo rahisi, lakini ningependa kuambia kuwa moyo wangu nilikuwa nakupenda.
What?
No.
Melissa, naomba unikubalie. Maanake katika mtima moyo wangu nilikuona tu wewe.
Tafadhali mama, naomba unikubalie. Mimi nakupenda.
Mama, sikia.
Tafadhali usiniache, mimi nakupenda.
Moyo moyo samehe, japo ni machungu